Nimeona kwenye mtandao kiongozi mkubwa wa dunia hii alikuwa kwenye hizi nchi za chini huku, majirani zetu, anatangaza nchi yoyote itakayokataa haki za ndoa za jinsia moja itashughulikiwa. Hivi jamani, wewe si ni wenda wazimu? Hivi mnaona huyo na ni mtu mkubwa, lakini sio kwamba hajui kwa nini anatangaza kwa nguvu hivyo, maana anajua hicho si haki, sio kile ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa neno la Mungu. Ndio maana kina matisho, ndio maana kina matisho, kwa sababu sivyo, ni matokeo ya kutiwa giza katika fahamu zetu. Lakini wakishafanya hivyo kwa sura za binadamu walifundisha uovu. Kwa sura za binadamu kwa namna gani? Kwa kupitia tamthilia na michezo mbalimbali, kupitia wanyama, kupitia sura za ndege, wanyama na vitambaavyo. Hizo ni katuni. Yaani mafundisho machafu yameingizwa kwenye tamthilia, ndipo kwa sura za binadamu. Mafundisho machafu yameingizwa kwenye katuni, kwa sura za ndege, kwa sura za wanyama na kwa sura za nini? Za vitambaavyo. Katuni zina mfano wa nini? Wa kenge, si ndio? Na ndege, si ndio?
Ndio.
Na wanyama, si ndio?
Ndio.
Kwa sura hiyo Mungu ameweka mafundisho machafu. Nasi wazazi wakati mwingine hatuelewi, tunaangalia tu. Dunia tunayoelekea tutaona vituko. Sasa hivi nchi moja imepitisha mchezo wa unyumba, ngoja niuite vizuri, mchezo wa unyumba inaenda kuwa ligi kuu ya kitaifa. Watu watakuwa wanakata tiketi kwenda kukaa kwenye uwanja wa taifa wakitazama unyumba unafanya nini? Yaani ili dhambi iwe rasmi, ifanyie irasimishe iwe mchezo. Tuliona mchezo wa kuua ulikuwa mchezo kwa karate, kwa sijui ngumi, na sasa hivi tumeona ni jambo la kawaida na watu wa Mungu wanaangalia. Mtu anarusha, anakufa mtu, tunaona amekufa. Yaani Mungu amesema usiue, lakini kuua umetengenezwa kuwa mchezo na sisi tunaona ni mchezo. Tulivyokubali nasi kwa akili zetu za kipumbavu, sasa kuna michezo mingine imekuja. Unyumba nao unaendelea, unaenda kufanywa mchezo. Baadaye uongo, yani kwenye unyumba ambaye atafanya kwa ubunifu, kwa umahiri, anapata tuzo mbele za watu. Baadaye kuna mchezo wa uongo, anayeweza kusema uongo vizuri anapewa tuzo. Yaani chochote kile, yule ambaye anatamaa kupita wote atapewa tuzo. Amri zote za Mungu zinaenda kufanyiwa michezo ya kitaifa ili tuzione ni za kawaida. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa jambo la kawaida, imeanzia kule, baadaye tutapata ligi kuu Tanzania kwa ajili ya mchezo wa unyumba. Na hapo tutaona ni sawa tu, tutazoea, na baadhi yetu ya michezo itawekwa siku ya Sabato, tutawaambia watoto nende nyumbani, maana leo kuna mechi ya ligi kuu. Baada ya kutiwa giza, kiruhusu Mungu aondoke ndani ya maisha yako na kichwa chako, unakuwa mpumbavu uliopitiliza. 24 hadi 28.
24 mpaka 28, neno la Mungu linasema vivyo hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Watu tunashangaa, Roho wa Mungu alishatuambia katika kitabu cha Warumi, kwa kupitia mafundisho, kupitia tamthilia kwa sura za wanadamu, kwa kupitia mafundisho, kupitia kwenye sura za ndege na wanyama na vitambaavyo, wakajifunza kuyatenda yasiyofaa. Wanawake wakawakiana tamaa wao kwa wao, wanaume nao wakaacha matumizi ya asili, wakawakiana wao kwa wao, na hivyo wakayapata malipo ya nini?
Ya haki yao.
Lakini neno la Mungu linasema Mungu aliwaacha.
Na kama Mungu alivyo na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Fungu la 28.
Yaani wewe, wengine wanasubiri hamna, ili halitawezekana. Yaani ikifikia hivyo Mungu atafanya kitu. Mungu hatafanya kitu. Maana aliyaona na alisema kwa vile wamekataa atawaacha waendelee. Ndizo hizo dalili za mwisho wa dunia, na baada ya hapo Kristo atarejea.
Amina.
Hebu tusome Yohana 14 fungu la kwanza hadi 3 tunapoelekea mwishoni.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 fungu la kwanza mpaka 3, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Bwana anasema pamoja na yote hayo msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Tunamwamini Mungu, tumwamini Kristo wetu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Yaani Bwana anajua tutachoka katika dunia hii.
kama lisivyo ningaliwaambia.
Yaani nyumbani kule mbinguni kuna makao mengi. Anaenda kufanya nini?
Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Haleluya.
Amina.
Yesu anasema pamoja na vituko tunavyoviona, pamoja na matamasha ya ajabu yanayokabili dunia, pamoja na watu kutaka amani, upendo na upendo na umoja, hata kwa kuacha mbali kanuni za Mungu, pamoja na waongo, pamoja na wachawi, Yesu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Haleluya.
Amina.
Maana ameenda kutuandalia nini?
Mahali.
Na kisha maliza kutuandalia mahali atafanya nini?
Atakuja kutuchukua.
Atakuja kufanya nini?
Kutuchukua.
Kisa cha baba mmoja akiwa na mtoto wake. Walikuwa baba ameenda kumfunza mwanae kuogelea baharini. Wakati wanaendelea kuogelea, baba alikadiria masaa yale yalikuwa ni masaa ambayo dhoruba huwa haiwi kubwa sana. Lakini ghafla hali ya hewa ilibadilika. Dhoruba ikaja, mawimbi makubwa yakaanza. Hivyo baba uwezo wa kukabiliana kujiokoa pamoja na mwanae ukawa ni mdogo sana. Kisha akawaza akasema, nikipambana kumwokoa mwanangu pamoja nami wote tutapotea. Sasa akamwambia mtoto wake maneno yafuatayo. Akamwambia, mwanangu, ninaona dhoruba, bahari imechafuka. Ninakwenda nikalete mashua ili nije nikuokoe. Katika kipindi ambacho utakuwa unanisubiri mwanangu, fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza akamwambia tulia. Alimwambia fanya nini?
Tulia.
Halafu akamwambia elea, akafanya nini?
Elea.
Halafu fanya nini? Ogelea. Halafu fanya nini?
Ogelea.
Halafu akasema usiogope. Akasemaje?
Usiogope.
Kwani ninakuja kukuchukua. Wakati wa machafuko haya tunayoyaona, dhoruba kali, Yesu anatuambia tutulie katika yeye. Haleluya.
Amina.
Dhoruba zinapotokea katika majumba yetu, Yesu anasema tutulie katika kanuni zake. Haleluya.
Amina.
Dhoruba zinapojitokeza kwa watoto wetu, Yesu anasema tutulie katika yeye. Haleluya. Na alafu tuogelee, tuelee, tuwe wepesi kwake, tujikabidhi mikononi mwake kama jinsi tulivyo.
Amina.
Halafu tuanze kuogelea kwa raha zetu, halafu tusiogope. Haleluya.
Amina.
Hata kama kukija matisho ya namna gani, tusiogope, kwa sababu Yesu amesema ameenda kutuandalia mahali, na kisha tuandalia mahali anakuja kutuchukua. Haleluya.
Amina.
Fungu letu kuu, Ufunuo 22 fungu la 12, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
tazama naja upesi, na ujira u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anakuja upesi. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa Yesu kuja. Ni kawaida ya Yesu kuja na kulipa ujira kwa haki. Wakati fulani wa Nuhu, dhambi ilipoenea, Yesu alishuka kutoa ujira kwa wale waliokuwa wamemwacha wakaangamia daima. Lakini kulikuwa na masalia familia ya Nuhu walipona. Haleluya.
Amina.
Lakini si mara hiyo tu Yesu alishuka. Wakati wa mnara wa Babeli, machafuko yalipokuja, roho za watu zikapenda kupanda kumfikia Mungu. Yesu alishuka.
Akachafua lugha na kazi ikasimama. Lakini si kwa wakati huo tu. Yesu anasema akija Sodoma na Gomora, Yesu alishuka alipoona maasi yamezidi. Yesu alishuka kwa kipindi hiki, alikuja na moto wa kiberiti. Wana wa Israeli walipomwacha Mungu na kanuni zake, Yesu alishuka na kuwapeleka uhamisho. Anaposema anakuja kulipa kila mtu kwa ujira ulio wa haki, si mara ya kwanza. Tuamini kwa sababu na mara zingine amekuja na akahukumu kwa haki. Haleluya. Hivi karibuni Yesu anakuja kutulipa kila mmoja kwa ujira unaomstahili kwa haki. Ufunuo 22 fungu la 14. Tunapoelekea mwisho sana. Na mwimbishaji wetu mama mchungaji, naomba tuje tuimbishie wimbo wetu wa ufunguzi 173.
Ufunuo 22:14, neno la Mungu linasema, heri wazifuao nguo zao,
Yesu anaposema anakuja kutulipa kwa ujira wa haki, anasema heri wafuao nguo zao, wakashike amri na kanuni za Mungu.
wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima, kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake.
Yesu anasema yu heri yule, yu heri yule anayezifua nguo zake, tabia yake, mienendo yake kwa damu ya Kristo. Yu heri mwanamke azifuaye nguo zake. Yu heri mwanamke kiongozi mwenye staha. Yu heri mwanamke kiongozi mchapakazi. Yu heri mwanamke amchaye Bwana anayetoa zaka na sadaka.
Amina.
Yu heri yule mwanamke mnyenyekevu kwa mume wake. Yu heri mwanamke yule mjasiriamali aliyefanikiwa lakini bado anamcha Bwana na kufanya majukumu yake ya kifamilia. Yu heri yule anayemcha Mungu. Yu heri anayemtii Mungu kwa kanuni zake. Yu heri ambaye mwanamke anayefungua kinywa chake kwa hekima.
Amina.
Yu heri yule anayewalea watoto wake kama kwa Bwana. Yu heri mwanamke yule na mshiriki na baba ambaye ana muda wa familia kwa ajili ya maombi na kusoma neno la Mungu. Yu heri yule ambaye ametenga muda kwa ajili ya kuwatazama wahitaji. Yu heri yule anayeshuhudia hii nuru. Wengine hawajui, wanashangaa. Juzi wakati ndoa ya jinsia moja ilipokuwa ikifanyika, kanisa likawaka, wengine wakasema Mungu amekasirika, lakini Warumi inasema Mungu atawaacha. Kwa hiyo tusisubiri maajabu hayo, hayatakuja. Tujue Bwana wetu anarudi haraka sana. Haleluya.
Amina.
Tuna heri sote, tuna heri sote. Hebu tuseme tuna heri sote, tuna heri sote, tuzifuao nguo zetu.
Tuna heri sote, tuna heri sote tuzifuao nguo zetu.
Yesu anakuja kutuchukua.
Amina. Yesu anakuja.
Ahadi yake ni ya kweli na hakika.
Ahadi yake ni ya kweli.
Tunapaswa tukiwe na tusiwe na mashaka. Kila mmoja wetu asiwe na mashaka. Wakati tunapomsubiri Yesu, Yesu amesema tufanye nini jamani?
Amina.
Tutulie, tufanye nini?
Tutulie.
Halafu tufanye nini? Tuelee ndani yake. Halafu tuogelee, halafu tusiogope, tuwe na moyo mkuu. Ahadi ya Yesu ni ya kweli na hakika. Anapotuambia anakuja upesi, ni hakika anakuja upesi.
Amina.
Tusimame na wimbo wetu namba 173, tuimbe kwa furaha, tuimbe kwa kutafakari, tupate matumaini, kujua pamoja na tufani zinazoendelea, Yesu ahadi zake ni za kweli na hakika, anakuja upesi kutuchukua. Namba 173.
Hatujui saa. Tuimbe. Hatujui saa
Hayakuja kwa Bwana,
lakini dalili
zasema karibu
atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa Haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Pana nuru kwa wapendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakeshana, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimba na tutasoma ishara, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Yawezekana kuna mmoja wakati tukiendelea kuimba amesema kama Yesu anakuja, nimewiwa ubatizo wa leo na mimi nisiwe nimetengwa. Hii fursa imekuja. Kama kuna mtu wa namna hiyo aweze kutoka mbele wakati tunaimba chorus.
Atakuja
Karibu. Kama umewiwa, mimi natamani nibatizwe Yesu akija, niwe pamoja naye, tafadhali tembea mbele.
kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja
Ikiwa unasikia sauti ya Mungu ndani yako inasema nawe, usifanye mgumu moyo wako, tembea mbele, tembea, pita mbele, tembea mbele, mtoto wa Yesu, usiogope.
fahari ya
Dunia inaenda kupita, Yesu anakuja. Tembea mbele, jiweke wakfu kwa Mungu. Mungu akubariki. Tembea mbele, usiogope.
atakuja kwa
Pita mbele, jitoe kwa Yesu sasa. Unabii unatimia, tunaona matukio, tunaona mambo ya ajabu yanayowasha masikio. Usiendelee kukaa dhambini.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, sifa na utukufu vikurudie wewe, maana tumeona upendo wako, tumeona huruma zako, tumeona vile unavyotujulisha namna watoto wako tunavyoishi katika saa ya hatari. Nasi tumesikia, tupokee kama tulivyo. Badilisha tabia zetu, badilisha mienendo yetu, ng'oa kila tabia isiyo yako ndani yetu, kamilisha tabia yako ndani yetu Bwana. Tuandae kwa ajili ya umilele. Lakini mbele yetu wako watoto wako wamesimama kwa miguu yao, wametembea kwa miguu yao, wakijiweka wakfu kwako kuanza safari na wewe kwa njia ya ubatizo. Baba, wapokee, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Angalia mioyo yao, kwa kuwa wamekuja kwako, tunakusihi kama ulivyoahidi ya kwamba ajaye kwangu sitamtupa kamwe, wakumbatie mbawani mwako. Kuanzia sasa watembee katika upya wa uzima, watembee katika utakatifu wako, watembee katika uweza wa nguvu zako, wasianguke tena, na watakapobatizwa kwa maji wakalitukuze jina lako milele. Tunaamini kwamba Yesu utakuwa nasi, tunaamini utatubadilisha, tunaamini utatuumba upya tayari kwa kuokolewa. Mbariki mtumishi wako ambaye umemtumia kusema nasi, mjaze hazina za kimbingu, tuendelee kubarikiwa tena na tena, hatimaye utakapokuja ukute kundi kubwa linakusubiri kukulaki mara ya pili. Tunaomba uwe pamoja nasi, utubariki sasa tutokapo, katika jina la Yesu, amin.